Balozi Bethwel Abdul Kiplagat aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC aliaga dunia usingizini nyumbani kwake jijini Nairobi.
We celebrate his life and what he has done, not only for us as a family, but for this country and for the continent of Africa.
Balozi huyo mwenye umri wa miaka 81 aliwahi kuhudumu kama katibu wa Wizara ya Ushauri wa Kigeni na kuwa balozi wa Kenya nchini Ufaransa kati ya mwaka 1978 na mwaka 1981. Balozi huyo aliwahi kuzongwa na sakata mbalimbali na jina lake kutajwa pakubwa katika uchunguzi uliozingira mauaji ya halaiki ya Wagala na vilevile kabisa mwanasiasa Robert Ouko, madai ambayo Bethwel aliyakanusha. Rais Uhuru Kenyatta amemtaja Kiplagat kama kiongozi shupavu aliyesaidia pakubwa kuhakikisha kuwa uhusiano wa Kenya na mataifa ya kigeni unasalia mwema alipohudumu akiwa balozi na katika Wizara ya Ushauri wa Kigeni. Kiongozi wa NASA Raila Odinga akimtaja Kiplagat kama kiongozi shupavu aliyependa amani na utangamano mwema miongoni mwa Wakenya wote. Mwenyekiti wa Baraza la Magavana Josphat Nanok akipongeza juhudi za Kiplagat za kudumisha amani haswa katika taifa la Somalia. Kifo cha Kiplagat ni cha nne miongoni mwa watu mashuhuri kutokea mwezi huu. Juma lililopita, seneta wa Laikipia GG Kariuki aliaga dunia na kuzikwa leo nyumbani kwake katika kaunti ya Laikipia. Waziri wa usalama Joseph Nkaissery alifariki hospitalini baada ya kukumbwa na mshtuko wa moyo na atazikwa hapo kesho nyumbani kwake katika eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado. Naye mwanasiasa na mfanyabiashara mashuhuri Nicholus Biwot pia aliaga dunia siku ya Jumatano. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.